Leo nataka nisanue watu wafahamu vizuri.
Ndio.
Unajua kila timu ina asili yake ya football duniani.
Mm. Ehe. Kila timu?
Ina asili yake ya football duniani.
Mm.
Na mifano ipo mingi sana.
Mhm.
Mfano mwana Barcelona ale, hata wawe bovu kiasi gani, lakini asili yao hawezi kuiacha pasi. Yaani utaona tu zina pasi, yaani utaona tu hata kama wewe na wamchukue Mbangili, wamchukue mtu kacheze wewe Mwakisu nani, asili yao ni ile tik tak, utaiona tu.
Ndio.
Ila kuna kutia sasa udambu dambu. Nategemea na mwalimu anayekuja anatia udambu dambu wa aina gani, kwamba hapa tupige kwa speed, hapa tu delay kidogo, au tuwe slow, unajua zile hapa tuwe faster.
Ah. Hapa tushushe kidogo.
Ehe, yani kwa mwalimu anakutia udambu dambu tu, lakini asili ya klabu ni ule mchezo kukutana nao.
Eh. Mm.
Simba Sports Club toka zamani pasi ni asili yao, yani ni tabia yao, mchezo wa pasi. Sasa walimu wanakuja na wanaongeza tu huyu speed kidogo, huyu slow kidogo, unajua zile, yani anakuwa anaongezeka tu ile udambu udambu. Yanga toka zamani, Yanga asili ya mpira nyingi, pasi nyingi ya Yanga hakuna. Yanga mpira wao ni tough.
Mm.
Unajua tough game. Yanga weka pale, weka piga kule, piga mtungi, weka pale kambani, shughuli imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo hata Yanga ukiangalia miaka Yanga miaka nyuma inakuja sio Yanga ikampa kampa tena. Pasi zao zilikuwa si za urembo zaidi. Zilikuwa tata tata kwenye nafasi watu wanafanyaje? Wanakwenda kufunga magoli.
Wanaweka.
Sasa watu wanataka kuhama kwenye asili yao kwa sababu ya pressure ya timu nyingine. Yaani mtu anayehukumu timu yake kwa kuto kuangalia asili ya Yanga ni kitu ni aina gani ya mpira.
Mm. Mm.
Hata kuiangalia Simba inavyocheza mpira biliani.
Mm.
Simba ndio tabia yao ile. Na ndio maana katika aina ya wachezaji ma players kwenye usajili wao Simba ukiangalia na Yanga. Simba wachezaji wao ndio usajili. Ndio vile vile unaona vile kina Chama toka zamani vile.
Mm.
Watu kama wale wanao unakuta kina Kagawa, kina Shine Rashid.
Mm.
Kama vile tu watu wenye dambu dambu. Lakini wale watu wa dambu dambu kama wale ukichukua ukileta Yanga kwa Yanga anasema ah bana bado watu wadogo wako line line sana.
Mm.
Yanga anataka tu tough toka zamani. Yani watu wale tough ile kiume ume yani. Ndio Yanga ndio timu yake.
Mm. Unapambana
Yani kiume ume Yanga ndio isipokuwa tu Yanga ikiume ume yao sasa hivi haipati matokeo, ndio mtihani ambao unaona wewe. Lakini ingekuwa na matokeo ndio hivi asili yao Yanga hivi hivi tu kiume ume tu. Weka pale, piga kule, piga mtungi twenzetu.
wewe.
Sitakwambia.
Weka pale.
Piga mtungi twenzetu. Ndio ngoma imeondoka hivyo. Simba nakutana tanye toka zamani.
Ta ta inaanzia.